Tupo headquarter ya Salamba TV na sisi tumekuja kupiga story mbili tatu zinazohusiana na maendeleo ya kifootball. Tunafahamu ama tumezipokea taarifa za uzinduzi wa VAR ambao tayari imeshawasili nchini Tanzania, na leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni uzinduzi wake, mgeni rasmi akiwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiachilia mbali hivyo, kuna mengine mengi yanayoendelea kwenye dirisha kubwa la usajili. Fabrizio Afrika amekupa updates nyingi sana ambazo zimetufanya leo tukutane hapa kuyajadili mengi yanayoendelea. Ila swali langu kubwa ni kwenye zile asilimia ambazo zimezungumzwa kuwa ni 60 katika 100, 40 msalia. Itakuwa vipi kwa bodi ya ligi kufanya maamuzi katika baadhi ya mechi kufungwa VAR na baadhi ya mechi kukosekana kwa VAR? Tupo na mchambuzi Dominic Salamba kupata kuyasikia mengi mazuri ya kiuchambuzi hususan kwenye hili kubwa la VAR. Ni experience ambayo tutakwenda kuexperience katika michuano yetu ya ndani ya ligi kuu na hata ile ya kimataifa ambayo vilabu vyetu vitakuwa vikishiriki. Dominic Salamba, my brother, uhali gani?
Mimi namshukuru Mungu, sasa kwako.
Salama, uko vizuri kabisa?
Bana, niko vizuri kabisa, sijui wewe.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yanakwenda.
E bana, tumezipata taarifa hizi za VAR kama tulivyoanza kuwajuza watazamaji wa Wispoti TV. Kwako umeipokeaje na ina manufaiko gani kufika hapa nchini kwetu?
Kwanza nafikiri ni jambo zuri, ni jambo la kimaendeleo kwamba sasa nchi yetu inaanza kupiga hatua kwenda katika mapinduzi makubwa ya kisoka. Sio kitu kidogo. Nafikiri nchi nyingi sana zimekuwa zikipata wakati mgumu hasa kwenye maamuzi. Tunafahamu maamuzi yako chini ya waamuzi, lakini hiki ni kifaa ambacho kinakwenda kumsaidia mwamuzi kutoa maamuzi yaliyo sahihi.
Maamuzi sahihi.
Kwa hiyo unapoona kwamba serikali au wadau wanafanya jitihada za kuweza kurekebisha eneo la maamuzi, maana yake tuna nia ya dhati ya kuweza kuboresha soka letu. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kitu kizuri ambacho kinakwenda kuanzishwa na kitakwenda kutoa mwanga na picha ya jumla kuweza kuona wapi tunakoelekea, kwa sababu kama tutakuwa tunakosa haki katika baadhi ya matukio na katika matokeo, maana kuna baadhi ya timu zitakuwa zinakosa haki ya msingi, lakini pia unaweza kukuta kwamba wanapoteza alama ambazo pengine wangeweza kuzipata na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo yote ni katika kwenda kuboresha ubora ambao tumeanza kuonyesha na thamani ya ligi yetu iweze kuweza kuakisi na kile ambacho kinatokea kiwanjani. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mwanzo mzuri, ingawaje sio kitu ambacho unaweza kukienhance kwa wakati mmoja, maana hiyo ni mchakato kama ulivyoweza kuzungumza asilimia 60, kuna asilimia 40, lakini bado kuna uelewa wa wale watumiaji wa hizi VAR, kuna kufunga kwenye viwanja, lakini pia kuna ubora wa viwanja, utaangalia engo mwanzo ukafunga.
VAR.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, kwa lazima iendane na ubora wa miundombinu, wataalamu ambao watakuwepo, lakini pia na usimamizi wa hizo mashine. Kwa hiyo si kitu ambacho unaweza ukaona labda ndani ya mwaka mmoja kitakamilika, itakuwa ni hatua kwa hatua, pengine mpaka miaka mitatu, minne, mitano ndio mnakuja kuseto kama vile unaweza kuangalia labda Uingereza na maeneo mengine.
Kwa
Kwa hiyo ni mchakato ambao hii ni kama ni green light kwamba sasa tumefungua kuweza kuona namna gani ambao serikali na wadau wanaweza kutamani kwenda kutupeleka kwenye mazingira ambayo ya kwenda kwa soka letu liweze katika hadhi ambayo inakwenda kimataifa.
kumekuwa kuna maulizo ya maswali kuwa ujio wa VAR umekuwa ni wa haraka au ni upo katika muda mwafaka, kwa sababu ya baadhi ya viwanja havipo katika miundombinu bora itakayowezesha VAR kufanya kazi. Vipi kwa hizo mechi baadhi ambazo bodi ya ligi itapendekeza kutumika kwa VAR, hakutakuwa na kwa nini maswali ya kwa nini hapo kwa baadhi ya vilabu kukosa VAR?
Unapotaka maendeleo wakati mwingine lazima ukubali kuanza. Bila kuanza huwezi kupata maendeleo. Ukisema mpaka siku ambayo ifike nchi nzima viwanja viwe kama Benjamin Mkapa au kama Azam Complex au Uhuru ndio uweke, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo cha kwanza ni kuanza, ni kuchukua zile initiatives, kuonyesha juhudi za makusudi za kuanza. Kwa katika maeneo ambayo yatakwenda kufungwa au yatakwenda kutumika, maana kupitia yale sasa ndiyo itakwenda kutoa chachu ya maendeleo katika maeneo mengine. Hata ukiangalia swala zima la kufunga taa, tulikuwa tuna uwanja mmoja ulianza, uwanja Benjamin Mkapa, tulikuwa uwanja wa kwanza.
Hapa kwenye taa
Sasa tungesema kwamba kwa nini Benjamin Mkapa, lakini baadaye ukaona Uhuru, ukaona Azam Complex, leo unazungumzia uwanja kama ule wa Kagera, Dodoma, unazungumzia uwanja wa Majaliwa Stadium.
kuna Jamhuri, Dodoma, Majaliwa,
Kwa hiyo tayari inakwenda na kuwa kuna Tanga unafunga.
wa Pwani pale
Kwa hiyo baada ya miaka mitano sita utakuta viwanja vyote vina taa, lakini jambo lilikuwa limeanza kwenye kiwanja kimoja. Kwa hiyo hata hiki kwanza kuangalia, tuangalie ni mwanzo mzuri kwamba tayari mashine zinakuja, itakwenda kutoa tofauti baina ya maeneo ambayo tunatumia VAR na maeneo ambayo hatutumii.
kimoja.
Baada ya pale Itakwenda kusukuma wadau na watu wengine waweze kuja kuongeza nguvu na kuchangia, lakini pia inaweza kuwa ni fursa ya kufanya upembuzi yakinifu ya kuweza kuona pengine kuna magepu ambayo yatakwenda kuonekana ambayo sasa katika maeneo mengine hayatakwenda kuonekana, ambavyo walikuwa wanaweka nyasi bandia katika uwanja wa Uhuru na Azam, pengine haikuwa namna bora zaidi kama leo ambao wanaweka Dodoma sehemu nyingine, kwa sababu tayari kama palikuwa pana mapungufu ya kule, mnarekebisha, mkienda kule mna improve. Kwa hiyo mimi naamini kwamba katika hatua hii ya mwanzo ni jitihada nzuri ambazo kama zitaendelea kuchukua na kupokea vizuri, baadaye itakwenda kukava maeneo yote na ujikuta tulikuwa tumechukua asilimia kubwa ya kuwa na maamuzi ya VAR.
Wapo wanaoamini kuwa ni mkombozi wa dabi, hususan tarehe 8 inazungumzwa kuwa Simba na Yanga wanaweza kukutana kwenye ngao ya jamii. Ujio wa VAR unaweza ukasahihisha yale makosa ambayo kwa haraka mwamuzi alikuwa hawezi kutafsiri, kwa sababu pia ni mjongeo wa haraka wa picha ya jicho kupiga kulitafsiri, mengine anakuwa yanamwacha. Hii inaweza ikawa ni sehemu ya mkombozi sasa.
Nafikiri VAR ni mashine kama kompyuta. VAR sio binadamu. VAR haioni. VAR haiamui. VAR inamsaidia mwamuzi pale atakapohitaji msaada. Kwa jambo la msingi na kubwa ni kwa wale waamuzi wetu kubadilisha mtazamo. Yaani kama watakuwa hawajabadilisha mtazamo haiwezi kusaidia. Ndio wale ulioweza kuona kuna baadhi ya nchi kadhaa za Europe wameanza kufanya operation za kupinga matumizi ya VAR. Unaona kwa nini? Kwa sababu wameona kwamba hakuna utofauti na haki haipatikani. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni kuweza kuchange mentality. Hawa waamuzi wetu, wasimamizi waweze kuhakikisha kwamba wao kwanza wanatamani kutenda haki. Kama utafunga VAR na mwamuzi hayuko willing, haiwezi kusaidia.
Kwa hiyo swala si tu ujio wa VAR, swala ni utayari wa wale waamuzi.
Daiwa, swala ni utayari wa wasimamizi na waamuzi kuweza kuona kwamba kila mmoja atamani kuweza kuona anatenda haki. Hilo jambo la msingi. Yaani watamani na wapende, kutamani na wapende kuishi haki. Kama hujapenda haki, utakuwa ni shahidi. Ona mechi ya Yanga na Mamelodi, ile goli mpaka leo hatuelewi ilikuwaje, hakuna kilichotokea na mashine ilikuwepo na hatukuweza kuona.
Hatuelewi.
Kwa hiyo ni maamuzi ya watu, hakuhangaika.
Na wala mwamuzi hakuhangaika kwenda kusoma.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo natakiwa kuwe kuna nia za makusudi, yani wale ambao wanaleta hivyo vifaa malengo yao na nia yao iwe sawasawa na ambao wanakwenda kutumia vifaa.
Unaweza ukawa ni mtihani mzuri kwa waamuzi wa kwetu hapa Tanzania sasa kupata tiketi ya kwenda kuchezesha michezo mikubwa barani Afrika. Nafasi hiyo imekuwa ni nadra sana kwa marefa wa hapa nchini kwetu Tanzania.
Mimi nafikiri wala sio VAR. Leo hii ukiangalia Ethiopia inatoa waamuzi, wanatoka waamuzi Kongo, wanatoka Zambia, kuna VAR.
Hakuna VAR.
Kwa nini? Ni ubora tu na kusimamia kazi yako. Kwa hiyo wala havina uhusiano. Kama nilivyokuambia, yule ambaye anakaa kwenye chumba ni mwamuzi, ni binadamu, na huyu ni mwamuzi yuko huko.
Wote binadamu
Lakini pia huyu mwamuzi ndio anaamua. Yaani VAR haimwamuli mwamuzi. Yeye akiona inafaa baada ya kuwa ameshauriwa na watu ambao wako kwenye chumba kule kwamba hii tukio ni kama lina utata, unaweza kuja kuliangalia, unaweza kuja na kujiridhisha na kuona kwamba kama maamuzi uliotoa ni sahihi au sio sahihi.
kuliangalia.
Yeye akisema ni sahihi, hakuna kumpinga. Akisema nishaamua hii ni penalty, no matter what, anashaamua maamuzi. Akiona hapana, of course nimeona kwenye engo ambayo ilikuwa sahihi, ngoja nije niangalie, ndio atakwenda. Kwa hiyo mwisho wa siku utashi wa muamuzi na wale watu kwenye control room ndio utakayeamua, na hivi havina uhusiano na ubora wa waamuzi, kwa sababu hii inakuja tu kutatua changamoto ambazo pengine mwamuzi alikuwa amedelay kufika kwenye tukio na anataka usaidizi wa ziada katika yale mengi anayoyajua. Kwa hiyo yaani ni kuamua tu waamuzi waweze kuwa kwenye uweledi wa hali ya juu na kusimamia sheria, wasimamie misingi ili kuweza kufanya pengine wawavutie kwenye CAF na maeneo mengine.
Vipo viwanja ambavyo baadhi ni korofi na sio rafiki zaidi kwa mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, licha kuwa vinatumika. Ujio wa VAR unaweza kuwa ni sehemu ya kuvifanyia marekebisho kwa uharaka zaidi ili viweze kupata huduma hiyo.
Nafikiri kwanza ukizungumzia kwenye license ya kuweza kuruhusu kwenye ligi inatakiwa viwanja vyote viweze kuwa na ubora, na uzuri FIFA na CAF wametoa criteria, kuna vigezo ambavyo vimewekwa pale ambavyo vinatakiwa uwanja uweze kuwa sahihi kwa kuweza kuutumia. Kwa hiyo nafikiri wakati umefika sasa, ni juzi nimeweza kuona nafikiri viwanja viwili ambavyo vimepita, uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Chamazi.
Na Azam
Naona ukiangalia tuna viwanja vingi. Kwa hiyo nafikiri ile sio indication nzuri. Ligi ambayo inashika namba 5 6 kwa ubora barani Afrika, alafu unapata hati safi kwenye viwanja viwili, maana yake bado hatuko salama sana.
viwili.
Ukizingatia kwamba uwanja wa Mkapa hautumiki sana, Mosi ni uwanja wa Azam. Kwa hiyo ligi kwa sehemu kubwa inachezewa katika mazingira ambayo hayajakidhi vigezo vya msingi. Kwa hiyo nafikiri ni wito kwa bodi ya ligi, lakini pia ni wito kwa hizi timu na wadau wa soka katika haya maeneo. Haipendezi sana kwa leo hii timu ya Tanga kwa mfano au timu ya Mbeya au ya Musoma inapata nafasi ya ushiriki kimataifa, halafu inahama Mbeya inakuja Dar es Salaam moja Benjamin Mkapa. Haina mantiki, lakini pia inapunguza ile bondi ya mashabiki. Watu wamepambana na timu yao imekuwa nafasi ya 4, wanategemea waone Pyramid timu nyingine, lakini bado inakwenda kwa faida kwa watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nafikiri ni wito kwa watu wa mikoani waangalie uwanja wa Benjamin Mkapa upo, uwanja wa Azam upo, watoke kule, kama ni watu wa meneja viwanja, kama ni bodi, kama ni watu wa shirikisho la mkoa husika, kwa maana chama cha soka, waje wachukue wadau wajifunze, ili pengine tuweze kuakisi ule ubora ambao tunazungumzia uwe katika maeneo yote, kwa sababu ushindani ukiwa fair, miundombinu ikiwa mizuri, ndio kunampata bingwa ambaye anaweza kwenda kuwakilisha nchi akiwa na ubora ambao unatakikana.